Karibu katika chaneli yetu ya Yommy Afya. Leo tumekuletea mambo makuu matano ambayo inabidi uyafahamu kabla ya kuamua kubeba ujauzito. Kutokana na changamoto mbalimbali zinazomkabili mama akiwa mjamzito, lakini pia matatizo mengi yanayojitokeza wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua, tumeamua tukusogezee mada hii muhimu ambayo itakuwa ni msaada kwako wewe mwanamke, lakini pia wewe mama, ili uweze kupanga uzazi ulio salama na jamii ambayo ina nguvu na taifa lenye tija. Jambo la kwanza ambalo inabidi ufahamu kwamba kwanza duniani kote takwimu zinaonyesha na baadhi ya tafiti zimekwisha fanyika, ndani ya dakika moja wanawake 380 hubeba ujauzito, lakini wanawake 190 huweza kubeba ujauzito usiotarajiwa na wanawake 110 hupata changamoto zitokanazo na ujauzito. Na kati ya hao wanawake basi mwanamke mmoja kila ndani ya dakika moja huweza kupoteza maisha kutokana na changamoto zitokanazo na ujauzito. Hivyo basi elimu kabla ya kubeba ujauzito ni ya muhimu sana sana kuliko kitu kingine chochote kile ambacho pengine unafikiri ni muhimu zaidi. Kwani kuna baadhi ya vitu ambavyo wanawake wengi wamekuwa wakivipuuza na wengine wanavipuuza sio kwa makusudi, wengi wanakuwa wamekosa elimu na umuhimu wa kuweza kufika kliniki kabla ya kuamua kupanga ujauzito. Jambo la kwanza ambalo inabidi ulifahamu, hakikisha unafahamu hali yako ya afya. Kwani kuna baadhi ya magonjwa ambayo endapo ukibeba ujauzito ukiwa unasumbuliwa nayo bila kupatiwa tiba, bila kufanyiwa uchunguzi, basi ni magonjwa ambayo ndio huwa chanzo cha matatizo yote kipindi cha ujauzito, kuweza kumsumbua mtoto asiweze kukua vizuri tumboni, lakini wakati mwingine ni chanzo cha ujauzito kuharibika, wakati mwingine ni kuweza kupelekea mtoto kufia tumboni. Ninapozungumzia hali yako ya kiafya, kuna baadhi ya vitu vingi sana. Yapo magonjwa yale ambayo ni ya kurithi, zipo changamoto mbalimbali, magonjwa ya muda mrefu ikiwepo pressure, magonjwa ya moyo, kisukari na vitu vinginevyo vyote ambavyo wakati mwingine ni magonjwa yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Hakikisha unafika hospitali ufanyiwe uchunguzi na vipimo mbalimbali kabla ya kubeba ujauzito, ili endapo ukibainika na tatizo basi uweze kupatiwa tiba. Sambamba na hilo pia hakikisha unapofika hospitali utafanyiwa vipimo ikiwepo na ultrasound ama kipimo cha kuangalia mji wa uzazi pamoja na via vyake vya uzazi. Pia wataalamu wa afya wataweza kukuchunguza nyonga yako kama haina changamoto yoyote na kuweza kukupa ushauri kwamba kwa wakati huu ni sahihi kwako wewe kubeba ujauzito. Na endapo kama utakuwa na changamoto yoyote baada ya kufanyiwa vipimo hivyo, ikiwepo uvimbe au changamoto yoyote, basi utaweza kutibiwa kabla ya kubeba ujauzito, kwa sababu yote haya huwa yanaleta madhara makubwa kipindi cha ujauzito na wakati wa kujifungua pia. Jambo lingine ambalo inabidi ulifahamu, jambo la pili, hakikisha unafahamu kundi lako la damu. Endapo ukiwa na kundi la damu ambalo linaambatana na rhesus factor negative, basi grupu hilo la damu huwa linaleta changamoto mbalimbali kipindi cha ujauzito, lakini pia huweza kuleta madhara kwa mtoto ambaye anakuwa yuko tumboni. Kabla ya kubeba ujauzito utashauriwa na wataalamu wa afya na utaweza kupewa kinga pale tu utakapobeba ujauzito ambayo itakusaidia wewe grupu lako hilo la damu la rhesus factor negative lisiweze kumuathiri mtoto aliyeko tumboni, lakini pia itasaidia kuweza kumkinga mtoto asiweze kufia tumboni na changamoto nyingi mbalimbali. Jambo lingine la tatu ambalo ni la muhimu ambalo inabidi wewe ulifahamu, hakikisha unafahamu mazingira ambayo unatamani wewe ubebe ujauzito. Kutokana na changamoto mbalimbali na takwimu nyingi na baadhi ya tafiti ambazo zimefanyika ni kwamba asilimia kubwa ya wanawake wengi mazingira wanaokuwa wanabeba ujauzito yanakuwa sio salama, na mwisho wa siku hupelekea wanawake wengi kupoteza maisha, kupoteza watoto, na hii ni kutokana na kwamba wengi huwa wanaweza kujuta kwa sababu baadhi yao huweza kubeba ujauzito katika mazingira ama wanabeba ujauzito na wenza ambao hawakutegemea kwamba wangeweza kubeba ama kutengeneza nao mtoto.
Sasa basi, kabla ya kuamua kubeba ujauzito, angalia mazingira ulionayo ya kwako wewe pamoja na mwenza wako. Kama mazingira hayo yapo sahihi kwa ajili ya kutengeneza mtoto au ni kwa ajili ya starehe tu. Kwa sababu wanawake wengi wamekuwa wakipewa ujauzito na wale wenza ambao wamewapa ujauzito basi huwakataa. Kwa nini? Kwa sababu hawakutegemea kama wangeweza kutegemea kumpokea mtoto. Hivyo basi, kabla ya kuamua kubeba ujauzito, angalia mazingira ulionayo ya mwenza wako, lakini pia angalia uwezo wako kwa wakati huo, kama unaweza ukatunza ujauzito, mazingira na familia inayokuzunguka. Je, endapo ukibeba ujauzito wataweza kukupa msaada, wataweza kukusaidia shughuli za hapa na pale? Na lakini wakati mwingine mazingira ambayo upo kwa wakati huo, endapo ukipata shida yoyote, unaweza ukafika kituo cha kutolea huduma za afya au unaweza ukafika hospitali. Kama mazingira sio rafiki, basi kwa wakati huo subiri, usibebe ujauzito. Jambo lingine ambalo ni jambo la msingi sana ambalo inabidi wewe ulizingatie, jambo la nne, hakikisha unabadili mfumo wa maisha na tabia ambazo zinaweza zikapelekea changamoto mbalimbali kipindi cha ujauzito na zinaweza kukuletea shida wakati wa kujifungua. Baadhi ya vitu ambavyo inabidi uvibadili endapo kama wewe unavitumia vitu hivi na una tabia hii, hakikisha unaacha matumizi ya pombe, unaacha matumizi ya sigara, lakini pia unaacha tabia ya kutumia madawa ovyo, kwani vitu hivi huleta madhara makubwa sana kipindi cha ujauzito, lakini pia kwa mtoto pia huweza kupelekea mtoto afya yake ya tumboni ikadhoofika, na hata wakati mwingine mtoto kufia tumboni, hata wakati mwingine ujauzito kuweza kuharibika. Kitu kingine ambacho inabidi ufahamu kwenye kubadili mfumo wa maisha na tabia, hakikisha unapunguza uzito uliokithiri, kwani baadhi ya watu wana uzito ambao ni mkubwa, mwisho wa siku inawapelekea shida mbalimbali ikiwepo ugonjwa wa kisukari, presha kupanda na magonjwa ya moyo kipindi wanapokuwa wamebeba ujauzito. Hivyo basi mambo haya ni muhimu sana kuyazingatia, na hakikisha unafika hospitali ili uweze kukutana na wataalamu waweze kukushauri, kufanyia vipimo mbalimbali. Jambo la tano na la mwisho ambalo ni muhimu sana pale endapo ukiwa ni mjamzito, hakikisha unatumia dawa ziitwazo folic acid ambazo wengi wamezoea kuita dawa za kuongeza damu kipindi cha ujauzito, ama wakati mwingine zile dawa zinaitwa ni prenatal. Dawa hizi ni muhimu sana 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 kupita kiasi, na ni muhimu na unashauriwa kuanza kuzitumia kabla hata hujaamua kubeba ujauzito. Hakikisha unatumia zile dawa angalau mwaka mmoja kabla ya kuamua kubeba ujauzito, kwani zinaleta faida kubwa mwilini mwako na hasa upande wa mtoto. Pindi utakapokuwa umeamua kubeba ujauzito na umekuwa ukitumia hizi dawa mara kwa mara hata kabla ya kubeba ujauzito, ni kwamba unakuwa umejiwekea akiba kubwa sana ya madini haya, vitamini hivi vya folic acid, kwani huwa vinahitajika na seli mbalimbali mwilini kwa ajili ya kujenga viungo na kuleta ukomavu mzuri katika mwili wa mwanadamu. Na ndio maana unapobeba ujauzito tu, zile dawa ukienda kliniki lazima upewe ambazo utazitumia kwa kipindi chote cha wewe mama ambacho unakuwa ni mjamzito. Lakini zina faida kubwa sana endapo ukiwahi kutumia kabla ya mimba kufikisha wiki 12. Na hapo ndipo ambapo huweza kuona faida ya dawa hizi. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wengi wanashindwa kuelewa na wanasahau kwamba kuwahi kliniki mara anapokuwa mjamzito kuna faida nyingi, basi wengi sana huwa wanaweza kupuuza na wanaona hakuna faida yoyote kuwahi kliniki, anasubiri mpaka ujauzito ufikishe wiki 20 au miezi 6 na kuendelea. Lakini unashauriwa utakapokuwa umewahi kliniki, zipo faida mbalimbali, yapo baadhi ya mauzi ambayo yanaweza katokea wakati wa ujauzito ambao utashauriwa na utapewa ni jinsi gani ya kuweza kukabiliana nayo, na zipo changamoto mbalimbali na dalili za hatari ambazo ukiziona hizo, basi unashauriwa kufika hospitali. Hivyo basi, wewe mwanamke ambaye upo katika umri wa kuweza kubeba ujauzito, na wewe mama, hata kama umewahi kuzaa, kumbuka kwamba mimba hazifanani. Kila ujauzito unapokuwa umebeba, basi kumbuka kwamba mabadiliko ya kimwili huwa yanatokea, mabadiliko ya homoni ama vichocheo mwilini huwa vinatokea. Hivyo basi mimba haizoeleki. Ndio maana wakati mwingine ujauzito wa kwanza uliweza kujifungua vizuri, au endapo kama ulipata changamoto, lakini usitegemee kwamba tena ukiwahi hospitali utaweza kupata changamoto, kwa sababu mimba hazifanani na hazizoeleki. Mimba ya kwanza ni tofauti na mimba ya pili, na mimba ya pili ni tofauti na mimba ya tatu.
Hivyo basi, hata kama wewe mwanamke una uzoefu katika uzazi, lakini nikwambie uzazi hauzoeleki. Hakikisha unafika hospitali ama kliniki ya kutolea huduma ya mama na mtoto ili uweze kushauriwa na kufanyiwa uchunguzi kabla ya kubeba ujauzito. Nipende kukushukuru wewe ambaye umechukua muda wako kutazama elimu hii, lakini hakikisha unasambaza elimu hii ili iweze kuwafikia wanajamii na Watanzania wote kiujumla, ili kuweza kutengeneza taifa ambalo lina afya bora na kwa maendeleo mazuri. Mimi ninaitwa Yohana Mwazembe na usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Yommy Afya ili uendelee kupata hints, taarifa mbalimbali juu ya elimu ya uzazi. Asante sana, karibu.